Ama kuku mwenye rangi kadhaa. Muislamu anakimbia kuchinja kichinja ambacho kwamba kinamkasirisha Mwenyezi Mungu. Katika dini yetu Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, ay wanhar lirabbik, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ibada ya udhiya ilianza na baba yetu Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim aliota kwenye ndoto yake, na ndoto ya mtume ni wahi. Usiku wa kwanza ameota, usiku wa pili akaota, na usiku wa tatu ikabidi ampate mwanawe Ismail, akamweleza ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fandhur madha tara, ewe mwanangu Ismail, nimeona usingizini si mara moja si mara mbili na kuchinja, wasemaje kuhusu jambo kama hili? Mtoto ni mtoto ambaye kwamba ameinukia kwa nyumba ya malezi ya tauhid, nyumba babake Nabii Ibrahim, na mtoto anajua ndoto ya babake ni wahi. Akamweleza ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe babangu fanya kama unavyoamrishwa na Mola wako, ama mimi mwanao utanikuta miongoni mwa wale wenye kusubiri. Nabii Ibrahim tayari amejiandaa kumchinja mwanawe Ismail, amemlaza juu ya mgongo wa ardhi, kisu amekipatisha makali, amefikisha kisu kwenye mishipa ya shingo ya mwanawe. Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, akamtoa kondoo alionenepa akawa ni mwenye kuchinjwa kwa niaba ama badala ya kuchinjwa Nabii Ismail. Hii sunna aliifanya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo tunaendelea kuchinja kufata nyayo ya baba yetu Nabii Ibrahim. Ahibati fillah, kichinjo kinachochinjwa kwa ajili ya udhiya ni wanyama sampuli nne: bahimatul an'ami, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ni wanyama sampuli nne, ima ngamia ama ng'ombe ama mbuzi ama kondoo. Kuku haingii katika udhiya, bata haingii katika udhiya. Labda ni mtu atachinja kwa ajili ya kujifurahisha sikukuu ya Kiislamu kama hana uwezo wa kuchinja udhiya. Na hao wanyama kuna masharti yatakiwa uwe ni mwenye kuchunga kama mchinjaji. Ngamia lazima awe ana miaka 5 na zaidi, asiwe chini ya miaka 5. Ng'ombe awe ana miaka 2 na zaidi. Mbuzi awe ana mwaka na zaidi. Kondoo awe ana miezi 6 na zaidi, na wawe wamesalimika na aibu ya kisheria. Na aibu ya kisheria ni nne: asiwe kipofu, asiwe mlemavu, asiwe mgonjwa, na asiwe amezeeka mpaka anaonekana hana nyama. Mwenyezi Mungu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kilichokuwa ni kizuri. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Na wakati wa kuchinja, mwanzo wa wakati na mwisho wa wakati. Mwanzo wa wakati wa kuchinja ni baada tu ya salatul Eid. Ukishaswali Eid ni mwanzo wa wakati wa kuchinja. Mwisho wakati wa kuchinja ni baada ya siku ya Eid. Baada ya siku ya Eid hesabu siku tatu, hesabu siku tatu baada ya siku ya Eid. Hizo siku zinaitwa ayyamu tashriq, zile siku tatu baada ya siku ya Eid, kabla jua halijazama, kabla jua halijazama ndio mwisho wakati wa kuchinja udhiya. Jua likizama, wakati wa kuchinja udhiya umemalizika. Ama hiyo nyama utampatia nani? Fungu utakula wewe na watu wako wa nyumbani.
Fungu la pili utatoa zawadi. Fungu la tatu utatoa sadaka, wapatie majirani na wale wasiojiweza, nao wawe ni wenye kusherekea mojawapo katika Idi alizotuachia Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tahadhari kwa yule anayechinja, ukamwita mchinjaji, usije ukauza chochote katika ile nyama, ama ukamweleza mchinjaji, chinja nitakulipa ngozi. La, umempatia Mwenyezi Mungu. Haifai uuze sehemu ambayo kwamba umempatia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ahibati fillah, kwa haraka, hizi ni baadhi tu za ahkam za udhiya ambazo kwamba nimependa kushare pamoja na nyinyi. Nitawacha nafasi ya maswali kama kuna mtu atakuwa ana swali. Barakallahu fikum. Naam, sijui kama kuna mtu ana swali kwa ahkam za udhiya, ningependa ikiwa kwa ahkam. Naam sheikhna, jazakallahu khairan. Assalamu.
Ikiwa imevunjika pembe unaruhusiwa kuchinja?
Sijafahamu.
Mbuzi ikiwa imevunjika pembe.
Naam, tumesema aibu ya kisheria ni nne. Aibu ya kisheria ni nne. Ya kwanza, asiwe kipofu, asiwe mlemavu, asiwe mgonjwa kiasi cha ugonjwa ambao kwamba unamuona amekonda, asiwe amezeeka kwa namna ukimwona amezeeka kwa uzee. Pembe kuvunjika si aibu ya kisheria, ama sikio kukatwa sehemu si aibu ya kisheria, ama alama amewekewa ng'ombe si aibu ya kisheria. Aibu ya kisheria ni hizo nne nilizotaja. Pembe kuvunjika si illa, waweza mchinja. Naam. Na nukta muhimu, yote mwenye nia kuchinja, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mkiuona mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu akawa na nia ya kuchinja, inatakiwa asikate nywele zake wala kucha zake mpaka siku atakayochinja. Kwa hivyo yule mwenye nia ya kuchinja hafai kukata nywele ama kukata kucha. Na labda ulikata jana, ulikuwa hujajua elimu kama hii, wataqullaha mastata'tum. Baada ya kupata elimu jizuie mpaka wakati utakapochinja. Naam. Naam.
Na swali hapa, ni ng'ombe, ni mbuzi ama ni kondoo ambaye kwamba amezaliwa, lakini amezaliwa kama mguu umepinda, tuseme ni kiwete.
Naam, anauliza ng'ombe ambaye kwamba amezaliwa mguu umepinda, kisha akasema tuseme ni kiwete. Huwezi sema ni kiwete, ni kiwete. Naam.
Haya,
Kila atakayemuona kwenye akili yake atamuona huyu ni mlemavu. Naam.
na amezaliwa hivyo, anaruhusiwa?
Haizingatiwi ni ulemavu wa kuzaliwa ama alizaliwa na iko sawa akapata katikati ya maisha. Inazingatiwa ako na ile idda, ako na ile aibu. Si sharti alizaliwa hivyo ama hakuzaliwa hivyo. Naam. Mtume anasema daa ma yaribuk ila ma la yaribuk, fanya lenye wacha lenye una shaka nalo na ufanye lenye huna shaka nalo.
Ela.
Madamu muda bado, kama una shaka bora uachane naye, angalia mwenye huna shaka. Ni ibada ya kwa mwaka mara moja. Naam.
Unaweza mpatia jirani wako ambaye si Muislamu, unaweza mpatia hiyo jirani wako sio Muislamu.
Naam. Naam, mpatie jirani wako si Muislamu, mpatie. Kuna jirani mwenye haki moja, kuna jirani mwenye haki mbili, kuna jirani mwenye haki tatu. Jirani mwenye haki moja ni jirani, si Muislamu. Jirani mwenye haki mbili ni jirani na ni Muislamu. Jirani mwenye haki tatu ni jirani Muislamu na ni jamaa yako. Kwa hivyo huyo jirani ana haki moja, ni jirani yako hata kama si Muislamu. Na mambo kama hayo yanasaidia kuwavutia wasiokuwa Waislamu kuingia katika dini yetu ya Kiislamu. Naam. Naam, Sheikh. Sanatullah.
Baada ya kujaza heri. Hapa katika hii sehemu ya kuita mwenye kuchinjia, kuna ada kuwa mara nyingi huachiwa kichwa ni miguu, ama waweza mguu kaseti. Itakuwa vipi sasa?
Akichinja mwachie kichwa na miguu, lakini mlipe kwa kufanyia hiyo kazi. Isiwe ile kichwa na miguu ndio umemlipa, utakuwa umeuza sehemu ya nyama. Mwachie achukue kichwa, mwachie miguu, lakini mlipe kwa kazi aliyokufanyia. Naam. Swali la mwisho nafikiri kama lipo, tutakomea hapa inshallah.
Jazakallah.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.